Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 82 kutokea Guangdong, China, aitwaye Long anatoa nyumba yake na akiba zake kwa mtu yoyote atakayekubali kuweza kumtunza paka wake, paka huyo anayefahamika kwa jina la Xianba, kwa maisha yake yote. Na hii ni mara baada ya kuweza kumpoteza mke wake na kutokuwa na watoto. Long anaishi peke yake na aliwahi kuwaokoa paka wa mitaani ambapo Xianba ndiye aliyebaki hai pekee. Akiwa na wasiwasi juu ya maisha ya paka huyo mara baada ya yeye kuweza kufariki, anatafuta mlezi mwaminifu kwa mujibu wa taarifa za The South China Morning Post kutokea huko nchini China. Sasa tukio hili linaonyesha mwelekeo unaokua katika soko la wanyama wa kipenzi huyo kutokea kule nchini China, ambapo thamani ya wanyama inaongezeka, jambo ambalo linaridhika au ambalo linaweza kudhihirika pia kupitia kisa kingine ambapo mwanamke mmoja wa Shanghai aliacha dola milioni 2.8 kwa wanyama wake ambao pia alikuwa akiwapenda, akihisi kuweza kutelekezwa na watoto wake. Sasa mshikaji ameweza kujitolea kuweza kutolea bana mali zake zikiwemo nyumba na vitu vingine kibao kwa lengo tu la kutaka mtu ambaye ataweza kusaidia kuweza kulea paka wake ambaye anafahamika kwa jina la Xianba kutokea kule nchini Kenya. So kama wewe unahisi kabisa utaweza, kwa sababu umekuwa ni China pia kwa sasa hivi umeonekana ni moja kati ya nchi ambazo kwa wanyama imekuwa ikitekea sana kwa namna moja ama nyingine, kutokana na the way ambavyo watu wengi wamekuwa yakitokea matukio ya namna hii. Hasa mfano kama wewe mwanamke pia ambaye alishawahi kuweza kutenga milioni 2.8 kwa nia tu ya kuweza kutunza mnyama huyo. Lakini pia na huyu mshikaji au mzee huyu mwenye umri wa miaka 82 pia naye ameweza kutangaza, anapatikana huko Guangdong, China, ambaye anafahamika kwa jina la Long, anaweza kutoa nyumba yake na akiba zake kwa mtu yoyote ambaye atakubali kuweza kumtunza paka wake. So fursa zingine bwana sio lazima zijitokeze wapi. Huko China tayari kuna fursa, kama huko nchi yoyote ukitokea huko kwa mshikaji anafahamika kwa jina la Long, pia utaweza kupata ajira ya kuweza kumtunza paka huyo, mali zake na baadhi ya akiba pia zitakuwa kwa upande wako. Drop comment yako hapo kuhusiana na hili, una kipi cha kujifunza kwenye hili hapa? Watu wanatunza paka, wengine wanaua paka, wengine wanafukuza paka, wengine hawapendi kufuga paka, lakini wengine wanaweza kutoa mpaka mabilioni ya pesa ili tu kuweza kuwalea wanyama hao ili waweze kuwa na maisha mazuri kabisa. Drop comment yako hapo, atakometisha kinoma noma.